Fire na William Ruto, noma si noma. Siwasikii huko nyuma, twende. Fire si fire na William Ruto, noma si noma. Na Kithure. Haya, vidole mbili mheshimiwa aone. Tutam na William. Inua mikono huku twende. Tutam na Kithure. Vidole mbili kila mtu jameni. Na William. Huko nyuma siwaoni. Tutam na Kithure. Kenya ye, makofi hapo juu, hapo juu, piga makofi. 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 Makofi.
Noma si noma.
Ngumi mbili nipe.
Fire si fire.
Boxe, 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 boxe.
Kithure Kindiki ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni bwekse si bwekse. Hebu tuone four ya Kithure Kindiki, four time, four time, four time, four time. Asante sana, karibu Your Excellency. Karibu sana, karibu Your Excellency. Kithure Kindiki ni fire si fire. Ni noma si noma. Hebu tuone salamu za four time, four time, four time, four time. Asante.
Ni leo si leo. Leo ni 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 leo. Nyinyi ni kama mmeamua. Mimi nikiwaangalia hivi, you have already made the decision. Ni kweli si kweli? Yaani mmeamua. Mmesema ni leo. Mmesema leo ni leo. Mmesema leo ni leo. Huyu leo. Huyu leo ndiye mbunge wetu wa tarehe 27. Huyu ndiye mbunge wetu. Huyu Wamuthende. Wamuthende ni fire si fire. Wamuthende ni noma si noma. Kyauma kyauma kyauma. Wacha nione mboni haina moko mara makuga Wamuthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende. Yaani mumeamua mpaka huku Wamuthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende. Wamuthende anatosha atoshi. Atoshi atoshi anatoshi. Anatosha atoshi. Mtampigia kura awe mbunge wetu, atusaidie maendeleo, atusukumie barabara, atuwekee maji, atuwekee stima, aendelee na basari ile Ruku alikuwa nayo, bila ubaguzi, bila mambo ya ukoo, watoto wote wasome, tufukuze umaskini, tupate barabara, tupate maji ya kutosha, tupate stima ya kutosha. Wacha nione kura Wamuthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende. Hey! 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 Ndurumori hoi! Karerema hoi! Ndurumori hoi! Mumeamua. Mumeamua. Ona nie mutori wenu nimeamua. Ou botuete etwa, ona nio nituete etwa, mubunge wa Mbeere North, ileo wa Muthee. Leo wa Muthee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mimi nataka niseme mambo mawili matatu. Ya kwanza niseme ya kwamba iko sababu ambayo inafanya sisi tuseme ya kwamba huyu Leonard Wamuthende ndiye ako na maono ile itasaidia watu wetu ya Mbeere North. There is a reason. Kwa sababu mimi nimekuwa hapa kwa muda na nimemsikiza huyu Leonard Wamuthende akiongea. Wakati Leonard Wamuthende anaongea na wananchi, mimi nikisikiza, haongei mambo ya fitina, haongei mambo ya kisirani, haongei mambo ya kuchemsha wananchi na mambo ya bure na mambo ya vita. Anaongea ile maono anaona itasongesha Mbeere North isonge mbele mahali Ruku alikuwa ameachia. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Nima kana tema? Mimi nimesikiza huyu Wamuthende akiongea kila wakati anasema mambo ya basari, watoto wetu wasome. Lakini nimesikia wale wanashindana na Wamuthende, nimewasikiza wakiongea vile vile. Na mimi nimesikia wale ambao wanashindana na Wamuthende wakisema wakipita Kitu ya kwanza kuondoa itakuwa ni basari. Wanasema ati basari ni kidogo, haitoshi, wacha iondolewe. Naye Wamuthende anasema inawezekana watoto wote wapate basari, na atatumia CDF, pesa ya CDF kuhakikisha hakuna mtoto amekosa basari. Na amesema vile vile hata CDF isipotosha, ako na marafiki wengi watamsaidia ndio aanzishe special bursary fund ya watoto wote wa Mbeere North, kila mtoto wa Mbeere North asome. Mimi niko na swali jameni. Huyu Wamuthende anasema ataendelea na basari. Huyu Wamuthende anasema atahakikisha kila mtoto amesoma na atatafuta pesa ya CDF na ya marafiki aanzishe hazina maalum ya elimu hapa Mbeere North. Wale wanashindana nao, huyu ambaye anashindana nao leo anasema ataondoa basari. Mimi nataka tufanye public participation. Niko na swali, unataka basari iendelee ama isiendelee? Basari iendelee isiendelee? Basari ya Wamuthende iendelee isiendelee? Basari iendelee na Wamuthende isiendelee? Mnataka basari ama hamtaki basari? Basari ya watoto wetu jameni. Huyu leo Wamuthende atafute pesa ya kutosha, tuelimishe watoto wetu. Wacha nione public participation, wale wanasema basari iendelee jameni. Kitu ya pili, mimi nikisikiza huyu mbunge wetu mtarajiwa akiongea, anaongea mambo ya vile atatuongezea barabara za lami, vile atatuongezea pesa ya stima, vile atatuongezea pesa ya maji, na vile atatuongezea nafasi ya kazi kwa watoto wetu. Niguo kana tiguo andu aitu? Ni ma kana ti ma andu aitu? Kwa hivyo mimi nimesikia akisema, unajua huyu Ruku kwa miaka 3 amekuwa mbunge, amekuwa mbunge katika serikali, alikuwa anaunga mkono serikali, alikuwa mwanasiasa upande wa serikali, na ndio unaona hapa Mbeere North kuna barabara kadhaa huyu Ruku wakishirikiana na viongozi wa Embu waliweza kupata kutoka kwa serikali kubwa. Hapa Mbeere North peke yake, mimi hata sitaji mambo ya Embu County. Embu County tuko na barabara 8 ambazo viongozi wa Embu wameleta, na hizo barabara 8 Embu County, 3 ziko hapa Mbeere North, zimetafutwa na Ruku na seneta wa Embu na gavana wa Embu, kwa sababu viongozi kazi yao ni kutafuta maendeleo kwa watu wao. Tuko na barabara imeanza kujengwa kutoka kule Runyenjes, sehemu ya Rukuriri, imewekwa lami, lami imepita mpaka Kathageri, imeanza kuteremka ikitoka Kathageri inakuja Kigumo, itatoka Kigumo ifike mpaka hapa Kanyuambora ni Mbeere North. Hiyo barabara inashikanisha Runyenjes constituency na Mbeere North constituency. Imeanza wakati wa utawala wa Ruku akiwa mbunge, wakisaidiana na Karinda, wakisaidiana na Mundigi na women rep wetu, walikuja kwangu nikawapeleka kwa rais, barabara ikapatikana na inajengwa sasa hivi. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Iko barabara ingine inajengwa, inatoka hapo Kanyuambora, inapita pale Kamumu, inatoka Kamumu inaenda Soko Mwerevu, inatoka Soko Mwerevu inaenda Kune, inatoka Kune inaenda Kageri, inatoka Kageri inaenda mpaka Siakago. Ni fire si fire, ni noma si noma. Hiyo barabara inawekwa lami saa hii na serikali ya William Ruto, na mwenye kuitafuta ni Ruku na Karinda na Mundigi, na mimi nikiwasaidia kama ndugu yao mkubwa, kwa sababu mimi sasa ni deputy rais na kirauni bado iko kwa kichwa. Ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione wale wanasema tuendelee na hiyo njia jameni. Hiyo barabara iko hapa Mbeere North inawekwa lami na serikali ya William Ruto. Wale watu wanazunguka hapa wakisema hakuna kazi serikali imefanya. Nimetaja barabara mbili already. Kuna hata ya tatu ya kuunganisha Kanyuambora na mji wa Siakago pia inaendelea. Kuna hata ya nne imetangazwa mwezi ambao umepita, barabara ya nne Ambayo inashikanisha wodi zetu tatu za hapa Mbeere North. Inatoka pale Gikuyari pande za Ndhawa, inakuja mpaka Muminji, Karambari, Kirie, inakuja mpaka hapa Ishiara. Ni fire si fire? Hiyo ni ndio hii tunakanyanga. Hii barabara itapitia hapa, kumbe ndio hii. Alafu kuna watu hapa walikuja hapa Karerema kusema one term, hiyo barabara ipotee. Mtakubali? Au kusikia wale wakora walikuja hapa kusema one term barabara yetu ipotee? Mliwasikia wakisema one term hapa? Nyinyi mnataka hiyo barabara, hamtaki barabara iwekwe lami? Huyu wa Muthende aende asukume mahali imebakia. Si barabara imetangazwa? Si contract imepeanwa? Ile imebaki si ni kuleta contractor? Wale watu walikuwa hapa wakisema one term, mnawaambia waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende one way, waende one way, waende one way. Wacha nione wale wanasema waende wakiendanga, one way, one way, one way, one way, one way. Ni fire si fire? Kumbe hii ndio ile barabara yetu, kilomita 45 kutoka Ikuyari kuingilia pale Karambari mpaka Kirie mpaka Ishiara. Kumbe ndio hii, hii ndio barabara tumetafuta na Roko na Karinda na mimi mwenyewe fire nikiwa hapo. Tuendelee na hii barabara, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Wewe mtu ambaye unaita watu one term, wewe ndiye one term. Wewe ndiye umekuwa mbunge wa one term, na hiyo one term haukukuwa kitu chochote katika uongozi, because you have no ability to lead anything or anybody. Usikuje hapa kutukoroga ukisema one term, na sisi tunataka barabara ijengwe, na barabara haitajengwa na upinzani, itajengwa na serikali. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo wewe unakuja hapa kusema one term, unatuharibia. Unaharibia watu ya Mbeere North, unaharibia watu ya Embu, unatuharibia kwa sababu tumengojea maendeleo kwa muda mrefu. Hii barabara tumeililia wakati wa Kenyatta, Kenyatta mzee hatukupata. Tukaililia wakati wa Kibaki hatukupata. Tukaililia wakati wa Uhuru hatukuipata. Sasa imepatikana saa hii kupitia William Ruto na Mr. Fire akiwa Deputy President. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Andu aitu a Mbeere kirauni kiriyawa kiri kiongo kia wanthi ni bati. Ndibwira kirauni kiriyawa kiriku kiriku ikia wanthi ikia wanthi. Sasa wewe ndugu yangu umekuja hapa na madharau mingi, na sisi hatuna shida kwa sababu umekuja hapa kusaidia mmoja wetu, hatuna shida. Hawa watu wanasimama hapa wote ni vijana wetu, na baada ya uchaguzi Thursday, Leonard akiwa mbunge, hata wale wengine wataanguka, bado watakuwa vijana wetu. Usituletee fitina baina ya wale wanaunga mkono Leonard Wamuthende ambao ni wengi na wale wachache ambao wanaunga mkono wale wapiganiaji wengine, kwa sababu baada ya Thursday tutabaki tukiwa jamii moja, tutabaki tukiwa ndugu na dada. Wewe mtu ya mitego, wewe mtu ya kisirani, wacha kuleta mambo ya kuchafua wananchi hapa na kupiganisha wananchi. Sisi tumeshaamua mbunge wetu ni Leo wa nani? Ati Leo wa nani? Barabara siendelee, sisiendelee? Barabara siendelee, sisiendelee? Wewe ulikuwa mtu mkubwa serikalini. Safari ile ulikuwa mtu mkubwa serikalini. Ulipata bahati ukakuwa deputy president baada ya kuleta maandamano kwa chama chetu cha UDA, wakati ilisemekana wewe hautoshi mboga, ikasemekana huwezi kuwa naibu wa rais, ukatufanyia maandamano. Na kwa sababu sisi ni watu ya amani, tukasema kwa sababu tunataka serikali tushinde, hatutaki kuvurugana, sisi tukakuachia kiti ukakuwa deputy rais. Hiyo miaka miwili haujawahi kukanyanga Mbeere North ukiwa na kirauni, haujawahi kukutafutia hata barabara, haujawahi kututafutia maji, haujawahi kututafutia stima.
Haujajenga hata shule moja, haujajenga hata kanisa moja. Saa ile umefukuzwa kwa sababu ya kimbelembele, kwa sababu ya kiherehere. Saa hii ndio unakuja kutuita ndoito. Ulikuwa wapi siku ile ulikuwa kwa kiti? La, ungetumia hiyo kirauni kusaidia watu ya Mbeere North. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Evurure hoi! Evurure hoi! Mbeere North hoi! Kwa sababu mtu ako na faida saa ile ako kwa ofisi. Wakati uko nje unakuja kudanganya watu hapa ati tutoke kwa serikali tukapate nini? Hao watu unazunguka nao ni watu gani? Hao marafiki zako wanaweza leta barabara hapa? Ni wagani wanaweza kutuongezea maji na stima? Kwa hivyo sisi tunasema wewe ndugu yetu umekuwa hapa, umeingia mpaka kitchen ya kina mama, na hiyo sio kimila ya kwetu. Ama namna gani jameni? Sisi wanaume tunaingia kitchen ya kina mama. Anga athuri ni matonyaga garuri. Athuri ni matonyaga garuri. Sasa umekuja hapa unaingia kitchen ya kina mama. Unakuja hapa ununui hata wananchi au wanunui chai, ati unawaambia huna pesa. Sema wewe ni mchoyo. Hakuna mtu ana pesa ambaye amefanya kazi, amepata elimu, Mungu amekubariki. Badala ya kununua chai kwa majirani wako unawaambia hauna pesa, ati wewe kazi yako ni kunywa chai ya akina mama na unatoka bure. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mimi nimekunywa chai hapa kwa huyu mama anaitwa Virginia Mukami, huyu mama Gloria. Si nimekunywa chai hapo? Si nimelipa? Nimelipia wale wengine pia. Wewe unakunywa chai unatoka, alafu unasema huna pesa. Kodho kumama viga hiyo miaka yote, kwani kodho kumama viga? Eh? Aende asiende? Aende asiende? Na nimekuonya jana nikiwa kule Kivwe. Mimi sio mtu wa kuchokoza viongozi, lakini ulikuwa umekuja sana. Ulikuwa umekuja sana. Hiyo kimbelembele yako ndio ilikutoa kwa ofisi. Hiyo ujuaji ndio ilikutoa kwa ofisi. Na urudi tena. Unaenda one way. Saa hii sisi ndio tuko. Na hatutoki, tunaendelea. Tunaendelea. Mnasemaje watu Evurore? Tuendelee tusiendelee? Ati Rigathi Gachagua anakuja hapa. Ati Rigathi anakuja hapa kusema ati mimi ni mtu ya one term. Mimi nakaa kama one term. Ukiniangalia hivi nakaa one term. Mimi ni mtu ya one term. Yeye ndiye one term. Alikuwa one term MP, alafu akafukuzwa na Wakenya wote, wabunge wa Kenya nzima, hata mbunge wa Mathira akamfukuza, seneta wa Nyeri akamfukuza, kila mtu kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Pwani akasema hafai. Sasa wewe unakuja kutuambia nini hapa? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nakaa mtu ya one term. Mimi ukiniangalia mimi ni mtu ya one term. Eh? Mimi nimekuwa senator wa Tharaka Nithi miaka 10. Mimi nimekuwa naibu speaker wa bunge la Senate. Mimi nimekuwa leader of majority wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Wewe umekuwa nini? One term. MP ya one term. Hiyo one term ni wewe. One term ni wewe. Si alikuwa one term MP? Alafu zamani kabla ya kuwa hiyo vitu yote, mimi nilikuwa mwalimu wa university na mwanasheria. Wewe ulikuwa DO, ukaiba chakula ya wananchi, chakula ya njaa, ukaile chakula ya njaa, relief food ambao wananchi wanapewa, watoto wa mayatima. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Yaani ile chakula ya kupatia akina mama wajane, ile ya wakati wa kiangazi, ile inapatiwa wale ambao ni watoto yatima. Wewe unaiba ukiwa DO, ukafukuzwa kazi. Wakati umefukuzwa kazi, umekuja siasa ya one term, ukafukuzwa kazi.
Wewe hauna chochote cha kutuambia. Sisi tumekuwa vitu mingi. Hata zamani wakati ulikuwa unaiba mahindi, mimi nilikuwa wakili wa Uhuru Kenyatta na William Ruto kule ICC nikiwatetea wakati wazungu walikuwa wanataka kuwafunga. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Alafu nakuja hapa na nimekuambia jana, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Wachana na mimi. Mimi nitakuaibisha. Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi. Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione wala anasema aende, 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 aende. Tujenge barabara tusijenge? Huyu Mheshimiwa Ruku na Gavana Karinda na viongozi wa Embu walikuwa wametafuta stima ambayo inaendelea kuwekwa sasa Mbeere North, stima ya 336 million. Na mimi nimehakikishia wa Muthende on Friday akimalizana na uchaguzi atafute Karinda, atafute Ruku, wakuja wanitafute, wakuja na Mundigi, twende kwa rais. Hii pesa ya Mbeere North 336 million haitoshi, tuongezee another 300 million ifike milioni 600. Niseme nisiseme? Mnataka stima zaidi? Mnataka stima zaidi? Jambo la tatu, kuna maneno ya maji. Nimekwenda maji. Gũkũ gwitũ kũrĩ maji. Gũkũ gwitũ kũrĩ maji mekũgana. Kwa hivyo wakati Ruku amekuwa mbunge, wamekuja na senator na governor, na mimi nikawasaidia. Nontu kirauni kireja wa kireva, kirauni kireja wa kireva. Tukaenda kwa rais wakiwa na Nebat Muriuki, huyu mbunge wa Mbeere South. Hawa kwanza Ruku, wewe na Nebat ndio walikuwa hata wanaongoza hiyo timu, kwa sababu ndio wanatoka area hii, with the support of the governor, with the support of the senator. Wakakuja, tumepata pesa 1.3 billion ya kutoa ile maji pale Kiambere Dam tuiweke pale juu mlimani. Hiyo maji ndio itatupatia that project ya Kiambere Dam, ndio itatupatia maji ya kutosha ya kuirrigate the entire Mbeere North and the entire Mbeere South constituency. Kwa sababu tukiendelea bwekse bwekse bwek, ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Unajua Ruku alikuwa amekazana sana, wakiwa na huyu Nebat, wakiwa na huyu Mundigi, wakiwa na Karinda, tukapata maji hapa. Nataja tu ya saidi hii kwa sababu tuko hapa. Tukapata hii ya Kanyuambora ya 250 million inaendelea, tukapata ile ya Kiambere nimeshataja 1.3 billion inaendelea, na tunakapata ile ya Ndhawa kule inaitwa Kamata Irrigation Project ya 150 million. Lakini hiyo maji haitoshi, haiwezi. Tukienda na hiyo spidi watu wetu watangojea zaidi. Ndio tumeleta Kiambere Bulk Water Project ambayo rais ametupatia 1.3 billion, lakini hata hiyo 1.3 billion haitoshi. Itatoa maji kwa Kiambere Dam ipeleke kule juu mlimani. Tunataka after Friday munipatie wa Muthende aende atafute Ruku, aende atafute Mundigi, aende atafute Karinda, wakuje kwangu, twende kwa rais. Tunataka tuongezewe hiyo pesa ile tumepewa 1.3 billion haitoshi, tunataka tuongezewe, serikali iongezee another 2 billion shillings ndio maji ifike katika kila shamba na kila boma katika hii Mbeere North yetu. Nyinyi mnataka maji zaidi? Mnataka maji zaidi? Mnataka maji zaidi? Mnataka stima zaidi? Mnataka barabara zaidi? Kama mnataka hizo vitu, mondo no. Mondo no. Mondo no. Weta wata. Oyo no. Beta wata.
Bwĩtagwo ata? Wauma kũ? Ũthiĩte kũ? Wacha nione kura ya Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Hawa jamaa hawajasikia. Hawajasikia. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Nyinyi mnataka watu wa kutuongezea maji ama mnataka kisirani? Mnataka maji, sio kisirani. Mnataka barabara, sio fitina. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wameleta kisirani hapa for one week, nasikia wamerudi nyumbani, wakae huko. Thursday mbunge ni wa Muthende, lakini hata huyo Karish na huyo Kivui ni watoto wetu. Wakishindwa muniletee, nitawapatia kazi ingine. Ile hawawezi ni hii ya ubunge. Ile kazi hawawezi ni hii ya ubunge, kwa sababu wakichaguliwa hawana rais wa kuambia. Wale watu ya upinzani hata ukiwauliza rais wao ni nani, hawajui. Wanajua? Hawajui rais wao, hawako kwa serikali. Sasa hao kina Kivui, kina Karish, kina nani wataanguka Thursday, lakini wakianguka muniletee, mimi niko kwa ofisi, nitawatafutia kazi kidogo kidogo hivi ndio wazira. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Kana muriugata? Muriugata? Niguo kana tiguo? Si hao wote ni vijana wetu. Wamepotezwa tu na watu, mtu ya kisirani, mtu mmoja, just one person. Nakuja hapa na kimbelembele. Wewe unajua kabla ujue Karish, mimi nimemjua. Karish ni mtu ameimba hapa Tharaka, Mitungu, Tunyai. Mimi najua Karish miaka mingi. Ile tunasema ni atoshi kuwa mbunge, lakini anatosha kazi zingine, na tutamfuatia hiyo kazi ingine. Musiwe na wasiwasi. Wewe mtu ya mitego, enda ukiendanga one way. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi niko na swali. Mimi niko na swali. Niko na swali. Karerema hoi. Karerema fire. Karerema noma. Muko chonjo. Fire ya barabara. Fire ya maji. Fire ya stima. Mimi niko na swali. Kuna mtu anasema ati nyinyi ni watu ya one term hapa. Let me be more direct. Wacha niulize vizuri. Ati kuna watu wanasema nyinyi mnachukia Rais William Ruto, hamtaki maneno ya Rais Ruto hapa. Ni kweli? Ni kweli? So nikirudi Nairobi niambie William Ruto aje? Nimwire ata? Nimwambie aje? Nimwambie aje? Ya William Ruto ni ngapi? Ya William Ruto ni ngapi? Wakiwa na Muthende. Wakiwa na Muthende. Ni mbwekse si mbwekse? Ni two term si two term? Harambee. Harambee. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Ati ya William Ruto ni mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Nyinyi mnajua mambo ya mbwekse? Mnajua mambo ya mbwekse? Mimi nimepitia hapo, nimeona watoto wakifanya hivi. Kumbe mnajua mbwekse. Wacha nione mbwekse. Wacha nione mbwekse. Wacha nione mbwekse. Come on. Bas, kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Mimi nataka sasa, kwa sababu viongozi wameongea, si hao viongozi wetu wameongea. Niko na swali moja tu imebaki. Niko na swali. Ndina kiuria mburie. Ndina kiuria mburie. Mimi nimesikia mmeniambia mambo mazuri ya leo kwa Muthende ya Thursday. Mmeniambia mambo mazuri ya Rais William Ruto na ya Ruku na ya Karinda na ya Mundigi na ya Speaker Thiriko na hao watu wetu wote nimesikia mambo mazuri. Na mimi mnaniambiaje? Na mimi ati ngapi? Ati ngapi? Rigathi Gachagua hajasikia. Mnasemaje Karerema? Mnasema ngapi? Mnasemaje? Wacha nione four term, wale wanasema four term. Four term, four term, four term, four term, four term.
Pande hii wacha nione wale wanasema four term, four term, four term, four term, four term. Wacha nione wale wanasema four term, four term, four term, four term, four term, four term. Sio mtu atakuwa mgonjwa. Sio jamaa ataenda hospitali. Ajue fire amefika. Na fire ni tamu ngapi? Namna hii, namna hii. Namna hii, namna hii. Mbili ya Rais William Ruto nikiwa hapo, alafu namna hii. Bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Wacha nione four term, four term, four term, four term, four term. Mnajua huyu wa Muthende ameshaongea ama bado? Mimi nimeambiwa viongozi wameongea, ule hajaongea ni mbunge wetu. Na umefanya vizuri. Time, time, time imeisha. Sema jambo twende. Nilisema tuanze mapema. Sema jambo. Kaba Mundigi twekagata. Kaba Mundigi twekagata. Wacha nione kura wa Mundigi. Mundigi, Mundigi. Sema jambo dakika moja.
Mukayumiria tuthure Muthende nigetha tugwate manji na mbeca cia cukuru na barabara na nyamu iria ciingi. Ule mtu anasimama na wa Muthende kutoka hapa ni pale ng'ambo. Kila mwaka anapatiwa 20 million na gavana wa Embu County. Amekaa miaka 13. Hiyo yote ni 260. Kwa hivyo kila mwaka kama anashindwa kufanya kazi na 20 million, ataweza kumanage 150 million kweli? Ataweza? Ya pili, huyo jamaa namwambia, nampatia last warning, wewe Karish, wachana na Profesa Abraham Kindiki Kithure, kwa sababu mtu anaitwa senator akuangi na pesa. Ni kusikia last week ukisema ati kule Tharaka Nithi hakuna barabara. Nataka nikuambie profesa akiwa senator, senator wote hakuna budget. Kwa hivyo nataka kuambia saa.